Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV inakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel. Sikiza huu pastor, ni pastor moja sio anatoka Tanzania huyu. Anaongeanga vitu real lakini watu wanachukunga fun fun. Vile kwa sababu amependa kuongea mambo ya ndoa. Msikize hapo. Tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel.
Ndio maana wakati mwingine wanaume tumekimbia nyumba zetu kwa sababu wa mama wamehamia wanacheza na watoto. Wewe wanakuacha tu kwenye sofa hapo, umekaa tu na remote yako, anarusha tutoto, hey, hey, babu nasindikiza tu. Unafikiria kwamba akimaliza kurusha wale atakuja na wewe akuchezee kidogo. Unakuta wewe hamna. Unasema labda anaogopa hapa sebuleni, tukienda ndani ataenda na mimi kunichezea. Hamna huko. Anakufunika, utafikiri anafunika maiti inawekwa kwenye jeneza. Yani haina, hakuna hata nani hata. Jamani, na sisi tunataka hiyo michezo. Wanaume na sisi tunaitaka. Sema tu kuidai ndio shida. Na mimi tunataka na mimi unishike shike nikwambia, ai, ai, ambia wewe, ai, ai, niache nimechoka. Moyoni nasema endelea, endelea, endelea. Nasikia raha. Na sisi tunaitaka. Lakini sasa tunaipata wapi? Mama afande. Mle ndani ni hop, hop, chakula tayari. Maji bafuni. Chai. Anakuuliza umemaliza kula? Nitoe. Unajiuliza hakuna hata mahaba. Kuna mahaba ya kuweka mkono kwenye nani ya mume wako hapa, anakula ugali, alafu namwambia unauonaje ugali? Mwambia, subiri kwanza nile, nakuuliza tu mwa. Paka jamaa anapoteana kukata ugali, anaenda kutoa kwenye maji ya kunawa. Amepoteana. Hey! Mahaba yameisha kwenye familia sasa hivi, mahaba hayapo. Ukitaka kuweka mguu kidogo kwa mwenzako utasikia hayo mambo waachie wazungu. Sasa naachie wazungu jamani, mimi nitakuja kuolewa na wazungu sasa ndio nikadeke. Wangapi wana akili timamu wananielewa? Wangapi wanasema mchungaji, unachokisema ndio tunakitamani kitokee kwenye familia. Tunatamani tuwe tunafurahia na wake zetu, tunafurahia na wake, tunafurahia. Siku hizi michezo imeisha, imeisha kabisa. Mchungaji, nasema uongo? Michezo imeisha. Na sisi wachungaji ndio kwa mchungaji eti huwezi kucheza. Wewe usimsumbue mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ukiwa kanisani. Amen. Ukitoka kwenye ofisi ya kanisa, wewe sio mtumishi wa Mungu, ni baba wa watoto, ni mume wa mtu. Unaleta kiroho mpaka kwa nani? Ha. Haleluya. Mimi sina mafundisho mengine zaidi ya familia. Ndio mlaba Mungu amenipa na nyoka nao. Na haya mafundisho ameponya watu wengi. Wakati mwingine wanaume wanasema, oh, mke wangu haniheshimu, yani hanijali. Nani alikwambia masikini anaheshimika wewe? Yani wewe usisumbue watu. Yani kama huna hela nyamaza, ishi na watu kwa upole. Yani unataka heshima, tafuta hela. Ndio, mimi sikopeshi wala sikuzungushi. Mimi sio mtu wa kuhubiria nadharia, sijui vitu ambavyo vya kufikirika. Nahubiri vitu reality. Kwa sababu sasa nikikuhubiria vitu vya kiimani imani, yani kwamba uwe na upendo wa agape, huo upendo wa agape nao Mungu na mama yako. Lakini viumbe hawa wengine unaoishi nao wanahitaji waone kitu.